Nchi ya India na Tanzania zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu ya kidiplomasia na kiuchumi, na jamii ya Wahindi katika nchi yetu ni jamii ambayo inajishughulisha na uwekezaji mwingi katika biashara, wana viwanda na kwenye sekta ya madini wanafanya biashara nyingi sana za kuuza madini, kukata madini na mnyororo mzima wa kuongeza thamani. Nchi yetu ya Tanzania ina jumla, tumeambiwa, ya watu wenye asili ya India wapatao kati ya 40,000 na 50,000, na kati ya hao kuna wageni ambao wana passport za India kati ya 15,000 na 20,000. Lakini mji wa Arusha peke yake una jamii ya watu wa India wanaofika 2,000. Utaona ni jamii kubwa na wamewekeza kwenye maeneo mengi sana. Sasa jambo lilotusukuma pia kuwapongeza jamii ya Wahindi ni kwamba katika kuishi kwao hapa nchini kama Watanzania wenye asili ya India ama wageni wanaokuja hapa Tanzania na passport za India, wamekuwa mstari wa mbele sana kuwekeza na kuchangamkia fursa mbalimbali kwenye biashara. Kama nilivyosema, kwenye madini, kwenye viwanda na maeneo mengine mengi, wamekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo tumeungana nao kusherekea uhuru wao na kuwatia moyo na kuwatakia kila la heri. Kama serikali tunawaunga mkono kwenye kila juhudi wanazozifanya na tunaliombea mema taifa la India liendelee kuimarika. Ni taifa kubwa lenye watu wengi, lakini lenye mchanganyiko mkubwa wa utamaduni, lakini jambo ambalo limeweka pamoja ni umoja wao, hawajagawanyika, wameendelea kuwa wamoja kama taifa moja, na kwa kweli tunawapongeza na tunawatakia kila laheri kwenye usiku wao wa leo. Asanteni sana.
Naitwa Binaya Pradhan. Mimi ni balozi wa India. So today we celebrated Indian Independence Day, the 77th anniversary, and we are happy that we have a good representation of Indian origin people, Indian diaspora. We had dignitaries like Honorable Minister of Minerals, Honorable Member of Parliament, District Commissioner, the City Mayor. And today is an occasion when we basically celebrate our friendship with Tanzania. It has been a wonderful place for Indian community who have been staying here for more than 100 years. So today, if you go inside, you will find people from different parts of India performing cultural programs. They are remembering the freedom fighters of India. They are also celebrating India's successes in last 77 years. But more importantly, they are celebrating the friendship that exists between India and Tanzania. So thank you for coming and joining us today evening. Asanteni sana.
India ambao wameamua leo kushirikiana na balozi wa India nchini Tanzania kuadhimisha miaka 77 ya uhuru wa nchi ya India, ambao miaka yote huwa wanaadhimishwa tarehe 15 ya mwezi wa 8, lakini balozi wa India ameona umuhimu wa shughuli hii kuletwa pia na kwenye mkoa wa Arusha ili na sisi pia tuweze kushirikiana nao kwenye swala hili. Lakini kubwa zaidi, nikiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ninajivunia na kushukuru sana umoja, upendo na ushirikiano tuliokuwa nao na wananchi wenzetu wenye asili ya India, na hasa namna ambavyo wanachangia kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo. Ukiangalia kwenye upande wa ajira, wanatoa ajira nyingi sana. Angalia viwanda kama A to Z, kiwanda kimoja peke yake kimeajiri watu zaidi ya 8,000. Angalia kiwanda kama cha Sunflag kimeajiri zaidi ya watu 2,000 na viwanda vingine vingi tu ambavyo ukitaka kuvitaja hata hautafika mwisho. Lakini pia wanaweza kulipa kodi ya kutosha. Mimi na kiwanda kimoja nakifahamu kinalipa kodi zaidi ya bilioni 300, kiwanda cha Mount Meru. Kwa unaona kabisa uwepo wa wenzetu wenye asili ya India kwenye jimbo letu la Arusha mjini, kwenye mkoa wetu na kwenye nchi yetu, impact yake ni kubwa sana kwenye nyanja zote za kodi, nyanja za ajira, lakini pia na kustawika kwa viwanda. Lakini la mwisho ni waahidi tu, nikiwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Arusha mjini, nitaendelea kushirikiana na community hii ya India ambayo ipo kwenye jimbo letu la Arusha mjini, na mahali popote ambako watahitaji nipaze sauti ili shughuli zao mbalimbali wanazofanya kwenye jimbo letu ziweze kuwa shughuli salama zaidi. Nitakuwa niko tayari kama ambavyo nimefanya wakati wote toka nikiwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa na leo mbunge, nimekuwa natoa ushirikiano wa karibu sana kwao kwa sababu najua umuhimu wao na faida.